Zaidi ya watu milioni 1 wamehamishwa makwao nchini Vietnam, huku kimbunga kikubwa kikikaribia katika maeneo walimokuwa, baadhi yakiendelea kukumbwa na changamoto za mafuriko yaliyotokea hivi karibuni. Hayo ni kwa mujibu wa chombo cha habari cha serikali. Picha za video ziliwaonyesha wanajeshi wakiwasaidia wakongwe na watoto katika jimbo la Quang Ngai ili kuondoka kwenye maeneo ya hatari kutokana na kimbunga Molave. Jumatano asubuhi saa za Vietnam, kimbunga Molave kilitarajiwa kugonga pwani ya nchi hiyo kikiwa na upepo wa kasi ya hadi kilomita 135 kwa saa. Kimbunga hicho kimefanya uharibifu mkubwa nchini Ufilipino kwa mujibu wa maafisa wa serikali. Takriban wanavijiji 25,000 wametoroka makwao na zaidi ya 20,000 wameendelea kupewa hifadhi katika shule na majengo ya serikali. Serikali ya Russia leo imetoa amri ya kuvaa barakoa kwa kila mtu kote nchini huku kukiwa na ongezeko la kasi la maambukizi mapya ya virusi vya korona. Maafisa wa afya wamesema kwamba wamerekodi vifo vipya 320 na visa vipya 16,550 vya maambukizi, ambayo ndio idadi kubwa zaidi tangu janga hilo la korona kuibuka katika nchi hiyo. Mamlaka zimetangaza kwamba ni sharti raia wote wakiwa kwenye mikusanyiko ya watu, magari ya abiria na kwenye lifti kuanzia leo Jumatano wavae barakoa. Russia ni moja ya nchi zenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi duniani kote, ikiwa imerekodi takriban visa milioni 1.5 vya ugonjwa huo. Tangu mwishoni mwa wiki imekuwa ikirekodi zaidi ya visa vipya 15,000 kila siku. Wanafunzi wasiopungua 7 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulizi la bomu ndani ya darasa katika shule moja ya kidini kaskazini magharibi mwa Pakistan. Maafisa wamesema zaidi ya watu 60 walikuwa ndani ya darasa hilo wakati mlipuko huo ulipotokea katika madrasa hiyo mjini Peshawar, kiasi cha kilomita 170 magharibi mwa Islamabad. Polisi wamesema mtu aliyekuwa na mfuko wenye bomu ndani ya darasa hilo aliondoka kabla ya mlipuko huo kutokea. Waliokufa walikuwa watu wenye umri wa kati ya miaka 20 na 40 na miongoni waliojeruhiwa ni pamoja na waalimu na watoto. Shirika la habari la AFP limeripoti kwamba zaidi ya wanafunzi 1,000 walikuwa wameandikishwa katika madrasa hiyo. Na waandamanaji wapatao 10,000 nchini Bangladesh waliitikia wito wa kuandamana katika mitaa ya mji mkuu wa nchi hiyo Jumanne kupinga kuonyeshwa kwa vibonzo vya Mtume Mohammed nchini Ufaransa. Waandamanaji hao kutoka kundi linalopigania kuanzishwa kwa sheria za Kiislamu katika nchi hiyo yenye Waislamu wengi walibeba mabango mengine yakisema Waislamu wa dunia unganeni na Ufaransa isusiwe. Nchi zenye Waislamu wengi zimechukizwa na matamshi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wiki iliyopita alipokataa kulaani mtindo wa kuchapisha vibonzo vya Mtume Mohammed, hatua ambayo Waislamu wanaamini ni kufuru.